Istiara na tashbihi. Tashbihi ni wakati ambapo inafanana na istiara, lakini ni wakati ambapo utatumia neno kama. Kwa mfano, unaposema baba ni mkali kama simba, kwa sababu ya neno kama, basi hii inakuwa ni istiara. Lakini ukiondoa neno lile kama, useme moja kwa moja baba ni simba, basi itakuwa si tashbihi tena, bali ni istiara. Ile inakuwa ni istiara. Kwa hivyo chuku na istiara ni tofauti. Chuku ni wakati ambapo unataka mawazo yako yaonekane ni makubwa kuliko yalivyo ya hali ya kawaida. Umefahamu Khalid?
Naam mwalimu, asante.
Khalid, umenifahamu? Asante sana.
Nimekufahamu.
Tupate mwingine. Asante sana. Haya, tupate mwingine mwenye swali. Tumpate mwingine mwenye swali. Natumai basi kama Abdirazak Mohamed pale ameinua mkono. Abdirazak.
Mwalimu, chuku ni sawa na, unanipata?
Na kupata vizuri?
Mwalimu, chuku ni sawa na kutia uongo kwa insha.
Matilia chumvi. Uongo wa insha, yale matilia chumvi ni uongo uongo. Nimetaja, nimeweza kueleza baadhi ya chuku tatu ambazo nimeweza kuona kwamba ni uongo, kwa sababu unaposema baba ni simba, ana hasira za mkizi, akikasirika, anapochemka nyongo, anaweza kuivunja kenye kenye bilauri kwa kuikodolea macho. Wewe Abdirazak, nikukuuliza, je, yawezekana mtu kuivunja bilauri ama gilasi kwa kuikodolea macho?
Hapana.
Haya, hapana. Ndio hiyo sasa, hayo ndio matilia chumvi ambayo ninazungumzia hapa. Umefahamu?
Naam. Asante.
Asante. Maybe samahani, labda yamkini mpewe insha ya inayoendeleza mada ya sherehe pale ya harusi niliyohudhuria. Pale kama una mawazo fulani utaweza kuandika nini. Kwa hivyo nitaanza na insha ya ajali. Nitaweza kuendeleza insha ya ajali pale insha ya ajali pale ili iweze kuwafahamika vizuri pale. Kwa hivyo ndio hiyo, huenda mtaweza kuifuatilia. Wale ambao wanafuatilia, tafadhali na hapa mfuatilie wanafunzi, tafadhali muweze kufuatilia. Iwapo hamtaweza kufuatilia, basi itakuwa hiyo ni harusi, samahani, hiyo ni harusi ambayo iko katika rununu yangu ama simu mahiri yangu. Simu mahiri ni smartphone. Kwa hivyo hiyo ni insha ambayo iko katika simu mahiri yangu hapa. Kwa hivyo hiyo ni ya harusi, wacha niondoe, niende kwa ile ya ajali mliosema. Alafu kama kuna muda unaofaa, muda mwafaka, tuweze kuangazia nyingine. Wacha nione kama iko hapa. Huenda labda ni hii ambayo iko hapa, sijui. Nafikiri iko hapa. Kuna aya, namna hiyo nimepata ajali haina kinga wala kafara. Nitaisoma haraka haraka pale, alafu baadaye kama kuna muda tuweze kuangazia hii nyingine, ili Muna Dahir asikatishwe tamaa na wale ambao wanafunzi ambao kuna wanafunzi ambao walikuwa wanashabikia ile insha ya harusi, wanasema mwalimu, lao ungesoma hiyo eh? Lakini kindani ndani pale. Haya basi tuendelee. Nikasema kwamba siku hiyo nilirauka na kudemka mapema kabla ya kikwara kutangaza mafungulia Bakari. Ndege nao walikuwa washaviwacha viota vyao na kuruka angani. Sauti za mibweko ya kelbu zilisikika na upepo mwanana ulivuma. Naam, nilimaizi kuwa siku njema huonekana asubuhi. Wanafunzi, unapoangalia ibara hii kuna taswira, ujengaji wa picha akilini mwa msomaji, ni kana kwamba anaiona asubuhi. Uga, uwanja, uga, uwanja. Tumefahamiana? Uga ni uwanja. Tumefahamiana?
Sawa.
Mahali, sehemu ambayo i wazi, sehemu ambayo ni wazi ya kufanyia mambo fulani fulani.
Eh, mwalimu.
Abdiweli, asante sana Abdiweli Hassan kwa swali lako. Nimpate mwingine. Asante sana.
Asante sana Abdiweli kwa swali lako. Asante sana pale. Kuna mwingine mwanafunzi mwingine mwenye swali? Kama hakuna mwingine basi niendeleze uandishi usomaji wa insha. Lakini hapa nitauliza swali moja. Kuna insha mbili ambazo nitaweza kusoma, wengine labda wanazo baadhi, lakini wengine wengi wenu hamuna. Nitaweza kusoma. Kuna insha ya ajali barabarani, kuna insha ya ambazo nimezisoma kwa madarasa hayo mengine ambayo nimeweza kuyafundisha muda uliopita ule nimeweza kuisoma insha moja moja, lakini si zote mbili. Kuna insha ya ajali na kuna insha ya harusi ya kukata na shoka. Je, niweze kusoma gani? Nimpate Abdiaziz Daud, Abdiaziz Yusuf pale. Abdiaziz Yusuf, unataka nisome insha gani?
Ajali barabarani.
Ajali barabarani. Khalid.
Mwalimu, ajali.
Ajali. Mariam Abdullahi.
Ajali mwalimu.
Ajali. Muna Dahir.
Harusi mwalimu.
Harusi. Muna anasema harusi. Muna anasema harusi. Sasa ajali ni watatu, Muna ni ajali, harusi ni mmoja. Zakari Istama nafikiri pale Istama.
Ajali.
Ajali Istama. Zakaria.
Ajali.
Ajali. Asante sana. Onekana ajali barabarani ni wengi pale, wale ambao kwa haraka haraka haina baraka. Methali nyingine, aliushika usukani vivyo hivyo naye utingo bila atiati. Aliushika mlango wa gari na kuudandia kama nyani adandiavyo tawi la mti. Tashbihi. Kufumba na kufumbua, basi hilo lilikuwa lishalipa jiji kisogo. Lishalipa jiji kisogo. Na hau hiyo. Tulipita viungani vya jiji tukiyapita magari, mabasi na magari mengine kwa kasi. Safari yetu iliendelea shwari bila shari, shwari bila shari. Jozi. Bali moyoni mwangu nilijawa na mkururo wa mawazo, mkururo wa mawazo. Tanakali za sauti. Dereva aliendelea kuendesha gari kasi zaidi huku akisimamisha basi na kuwa kite ni huzuni nyingi. Sikia utingo, hebu mwambie dereva wako aendeshe gari polepole, mimi siko tayari kusafiri jongomeo. Kusafiri jongomeo maana yake ni kufariki. Utingo alimjibu kwa ujeuri, yani alimjibu kwa ujeuri na labda kwa hamaki, akimwambia kwamba kama alitaka asafiri polepole kwa starehe, yani starehe za paka na wiae mate, anunue gari lake. Hapo abiria walikasirika, walianza kumtupia cheche za matusi. Hebu fikiria basi likiendeshwa kwa kasi, ili hali mle ndani mmejaa kelele za abiria. Mbinu ya balagha. Balagha ni ambapo kwamba mwandishi wa insha anauliza swali ambalo halihitaji majibu. Swali ambalo halihitaji majibu ni mbinu ya balagha. Hata mbinu ya balagha imetumika vyema katika Qur'ani. Sisi wasomaji wa Qur'ani, sisi Waislamu, kuna mbinu ya balagha ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia wakati ambapo kwamba anauliza swali ama anauliza maswali na hayahitaji kujibiwa, pale ambapo kwamba anasema hal jazaul ihsani illa al ihsan, je, haukuwa uzuri wa wema ni wema? Sasa hilo swali lahitaji majibu kweli? Halihitaji majibu. Hiyo ni mbinu ya balagha. Haukupita muda mrefu, dereva alifika kwenye njia panda. Lori lililokuwa, samahani, kuna makosa pale wakati nilipokuwa nikiandika lililokuwa, sawa. Lori lililokuwa limesheheni magunia lilitokea kwenye gurufu. Dereva wetu alijaribu uwezo wake kulidhibiti mwendo, lakini yalishaandikwa na Mola. Jitihada haiondoi kudura. Basi letu lilikumbana na lori hilo ana kwa ana, yani uso kwa uso. Abiria walitupwa nje, wengine walibanwa mle ndani. Mimi mwenyewe nilirushwa nje ya basi hilo. Kimya kilitanda na ghafla kama mauti, vilio vilisikika. Maskini mie, nafa nipe maji, Mungu wangu, mwanangu, jicho langu silioni, meno yangu yameng'oka. Ama kweli maneno haya yangemchekesha yeyote aliyekuwa pale.
Manusura waliguna kwa maumivu. Nilipoteza fahamu, ngeu, vigae na mizigo ya abiria ilitapakaa pote. Maskini dereva pamoja na utingo wake walisafiri kuzimu bila nauli wala matwana. Manusura mmoja aliwapigia polisi simu kwa kutumia rununu yake. Punde si punde ving'ora vya ambulensi vilisikika. Tulibebwa hobela hobela na kutiwa kwenye ambulensi hizo. Waliokuwa wameionyesha dunia kisogo walipelekwa kwenye mochari, tulipelekwa hospitalini na kutibiwa. Tangu siku hiyo niling'amua ng'amu ng'amu kuwa ajali haina kinga. Sasa pale unamwacha msomaji aweze kujimalizia. Ni wakati unapoweka alama za dukuduku. Ni mbinu nyingine ya insha ambayo inaweza kutumika. Wanafunzi, hiyo ni insha ambayo nimeweza kuisoma pale, na labda ningeuliza maswali mawili matatu kwa wale wanafunzi ambao wana maswali. Labda ulikuwa una swali pale, labda kuna msamiati hujauelewa, ili niweze kuchangamkia insha ya pili. Naona bado nina muda. Naona pale bado nina muda, mambo yanapamba jari moja. Kuna swali au kuna maswali? Abdirazak Mohamed anainua mkono. Asante sana Abdirazak pale. Unaweza unataka kuuliza swali. Abdirazak Mohamed, asante sana. Haya Abdirazak.
Mwalimu, gurufu inamaanisha nini?
Gurufu ni kona, mahali ambapo kuna kona ambayo ya barabara, kona, yani ile kona sharp bend, sharp bend, wanasema sharp bend pale huwa ni gurufu. Asante sana.
Na. Shukran.
Asante. Abdiweli pale anainua mkono. Abdiweli endelea. Baadaye ni Istama Ahadha. Haya Abdiweli uliza.
Mwalimu, manzilini ni nini?
Manzilini ni nyumbani. Manzil kwa lugha ya Kiarabu safi kabisa, manzil ni nyumba. Kwa hivyo kuna utohozi pale. Kutohoa ni wakati ambapo una chukua maneno ya lugha nyingine unayaweka katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano unaposema manzili, nilitoka manzilini, inamaanisha nilitoka nyumbani. Manzil ni lugha ya Kiarabu, wale ambao wanasoma Kiarabu, manzil ni nyumba. Kwa hivyo manzili pia limejumuishwa, neno hili limetohozwa, yani limekopwa. Lugha nyingi za ulimwengu huwa zinakopa maneno tofauti tofauti kutokana na lugha nyingine. Kwa mfano lugha ya Kifaransa itatohoa maneno kutoka lugha ya Kimombo, lugha ya Kimombo itatohoa maneno mengine kutoka lugha ya Kijerumani, namna hiyo.